Yoyo bana, mambo vipi? Hii ni nje ya box ya Mwanachuo TV. Mimi naitwa Kaidani the Ghost, Henry Stylo behind za kamera. Bana, si tuko Kimara Baruti Kilungule na tumekutana na shabiki wa Simba. Inabidi upige naye story, atupe exclusive yale mawili machache ambayo inabidi uyajue kuhusiana na Simba Sport Club. Bana bro, mambo vipi?
Safi, mzima wewe?
Mimi mzima kama kaa.
Tupo brother, niambie.
Wewe umeanza kuwa shabiki wa Simba mwaka gani?
Ya, nimeanza kuwa shabiki wa Simba tangia mwaka 2012.
2012.
Ya.
Nini kilifanya uipende Simba?
Simba nimeipenda kwa sababu tunacheza mpira mzuri. Tunacheza mpira mzuri na tunasajili wachezaji wazuri. Wa gharama kubwa.
Okay. Kwenye msimu huu hapa mmefanya usajili mkubwa. Mchezaji gani ambaye unamuona tegemeo pale Simba kwa sasa hivi?
Ya, wachezaji wote tuliowasajili kwanza ni tegemeo. Wachezaji tuliowasajili ni tegemeo, lakini pia kuna wachezaji wa level za juu na level za kawaida. Mchezaji ambaye ni tegemeo afu anafanya vizuri ni Lucien Roku, kuna Anthony Mligo beki yule wa kushoto, lakini tumesajili washambuliaji wawili ambao ni Mwalimu pamoja na nani na Jonathan Sowah. Yeah.
Unahisi pale Simba bado tunahitaji usajili ili tuweze kuchukua yale makombe yote ya msimu huu?
Yaani pale mimi naona sehemu ambapo wanatakiwa wafanye usajili ni katika eneo la namba 8. Tutafute namba 8 mwingine ambaye ni hatari. Namba 8 mwingine ambaye ni hatari, ambaye anarudi kwenye kukaba lakini pia anapanda kushambulia.
Tarehe 18 mna mechi. Mmejiandaa kushinda au tunaenda kupoteza mechi ya kimataifa?
Sisi Simba ni timu kubwa kwenye kimataifa. Wewe mwenyewe unajua kwamba tukishafika kwenye suala la kimataifa tupo serious sana. Sisi tumejiandaa kwenda kushinda mechi ya ugenini na mechi ya nyumbani. Alafu tuende moja kwa moja direct makundi ili tuende tukaende nusu, tukimaliza tukachukue, ikiwezekana tuchukue kombe, kwa sababu mwaka uliopita tulifika finali lakini hatukuweza kuchukua kombe. Ila msimu huu tumejizatiti na tumejipanga ili tuweze tukachukua kombe, kwa sababu tumejipanga kwa usajili mkubwa, tumetoa hela nyingi. Mo katoa mzigo wa hela kutosha kwa ajili ya usajili. Kwa hiyo tusipofika mbali kimataifa, jambo la kushangaza sana kwa mashabiki. Yeah.
Simba mmekuwa vizuri sana kwenye mechi za kimataifa, mmekuwa mkifanya vizuri. Mpango wa ligi kuu uko vipi? Tukizungumzia hapa watani wenu wame draw mechi na ilikuwa ni Mbeya.
Dhidi ya Mbeya City. Yeah.
Mechi ya ligi.
Sisi kwenye ligi sisi napo ni noma msimu huu. Kwa sababu kwanza tunaongoza hii ligi, tuna magoli kushinda wengine, tuna pointi kushinda wengine, tuna pointi 6 na magoli 6. Hatuna mpango wowote wa kupoteza hata mechi moja. Yaani wa kujaribu kabisa hata kudraw mechi yoyote ile. Kila mmoja kwetu ni chakula tu, lazima tunafunga kila anayekuja mbele yetu. Yeah.
Mchezaji gani ambaye anastahili kuwa Simba sasa hivi?
Wachezaji wote wanastahili kuwa Simba kwa sababu wote wanaopewa nafasi wanaonesha. Ukimwangalia Kante akipewa nafasi anaonesha, ukimwangalia nani, ukimwangalia hao wengine wote walioko nje wale. Chamou Karaboue anaonesha, akiingia Abdulrazak Hamza anaonesha. Kwa hiyo wachezaji wote ni muhimu pale. Ukiangalia kuanzia eneo la goalkeeper mpaka mwishoni kule, hakuna sehemu yote nasema kwamba mchezaji asiwepo. Wote wanatakiwa.
Unahisi kocha mpya ambaye mmemchukua kutoka kule Gaborone anaitwa
Gaborone. Yeah.
Pantev.
Pantev anaitwa ile.
Unahisi kuna kitu gani ambacho atakuja kukiongeza pale Msimbazi?
Kwanza ule kocha tumelamba dume kumpata ule kocha. Ule kocha mpira wake ni wa direct, wa mbio, na tuna wachezaji wanakuwa wanapiga pasi nyingi mno. Wewe mwenyewe uliona Gaborone ilivyotuchosha hapa. Mechi ya ugenini na nyumbani ilivyotuchosha. Tumepita, lakini kwa kweli tulipita tukiwa tumechoka. Sasa tumemleta ule ambaye alituchosha ili aje wachoshe wengine. Sio kwamba atuchoshe tena sisi. Yeah.
Okay. Simba ni moja ya timu ambayo imekuwa inatumia wachezaji wengi sana wa kimataifa. It means kwamba hamna mpango wa wachezaji wa ndani.
Wachezaji wa ndani
Tukiangalia kwenye kikosi wachezaji karibuni takribani 7-8 ni wachezaji wa nje.
wa nje. Ya nani, wachezaji wengi wa nje tunawatumia kwa sababu ni wana experience, lakini tunawachanganya na hapa ndani. Ukiangalia kama mtu kama Yusuf Kagoma, si ana kiwango kizuri. Ukimwangalia Anthony Mligo, si ana kiwango kizuri. Mwalimu umemwona juzi alifunga, ana kiwango kizuri. Kwa hiyo wachezaji wetu wa ndani unavyosema kwamba tunatumia wengi sana kimataifa, lakini na hao wa ndani tunawatumia kwa hali kubwa sana, kwa hali na mali, na wanatuonyesha vitu vizuri. Wewe mwenyewe umeona.
Okay. Tuje kwa wapinzani wenu Young Africans.
Nafikiri mmekuwa ni watu wa kwanza kupoteza mechi nyingi misimu ya hivi karibuni. Ili swala unalizungumziaje?
Ilikuwa mechi ya mwisho ile ya juzi. Mwenye bro, uliona ile goli na utata, kila mtu analizungumzia. Kila mtu anazungumzia ile goli ambalo ya ile Pacome aliyofunga lile.
Goli lilikuwa na utata
Wengine wanasema foul, wengine ni offside, lakini hivyo yote kwa yote tunashukuru tulipigwa, lakini inayofuata sasa wajiandae wenzetu, kwa sababu tunajipanga kuanzia eneo la nyuma, katikati hadi mwisho hadi uongozi. Msimu huu hawalambi hata pointi moja kwetu wenzetu hao. Wenzetu watani zetu Yanga hawezi kupata hata pointi moja kwetu msimu huu sasa hivi. Tulivyojipanga.
na wapate hata pointi moja. Bana, shabiki wa Simba anasema Yanga apate hata pointi moja leo.